Nikusalimu tena rafiki yangu, mama yangu, binti, bibi yangu na mwanamke yote ambaye uko kwenye ndoa. Hongera sana kwa kukaribia kumaliza mwaka huu, na ni matumaini yangu kwamba mwaka ujao utamwona Mungu katika namna isiyokuwa ya kawaida katika maisha yako. Nimekuwa nikizungumzia kwamba mwanamke ana nguvu ya kuimarisha na kuiboresha ndoa yake. Na nikasema kwamba mara nyingi sana ukiangalia hata kipindi cha nyuma, miaka ya zamani, mwanamke alikuwa anaonekana anatakiwa kuwa passive, anatakiwa kuwa ni mtu wa kutulia tu katika ndoa yake. Lakini tukagundua kwamba kumbe Mungu ametushauri. Kumbe Mungu anatuonyesha kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 kwamba wewe kama mwanamke unayo nguvu ya kuimarisha na kuboresha ndoa yako. Na ndio maana akasema mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake, akimaanisha ndoa yake, na mwanamke mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sasa kujenga na kubomoa kunaashiria kabisa kwamba kama mwanamke unayo nguvu ya kuboresha na kuimarisha ndoa yako. Na nikasema kwamba nguvu ya kwanza ambayo unayo ni nguvu ya heshima, kwamba Mungu amekuumba na uwezo na misuli ya kumheshimu mume wako. Nimekutana na wanawake mbalimbali ambao wameniambia kwamba wao wanahisi Mungu amewaumba wastawaliwe na waume zao. Hii si kweli. Mpango wa Mungu ni kwamba usubmit, unyenyekee kwa yule ambaye uko naye kwenye ndoa kama mume wako, kwa sababu ndoa ni inaashiria uhusiano kati ya Kristo na kanisa, na kanisa anafananishwa na mwanamke. Kanisa anafananishwa na mwanamke, na kichwa cha kanisa ni Kristo, na ndio maana tunaitwa mwili wa Kristo, kwa maana ya kwamba tuna submit, tunamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hivyo huo uwezo unao, na usiruhusu politics, siasa ikudanganye kwamba haupasi kutawaliwa na mwanaume. Lakini nikazungumzia nguvu ya pili ambayo ni nguvu ya urafiki, na tukaona kwamba pia Mungu amemuumba mwanamke na uwezo wa kutengeneza urafiki, na tukasema njia mbalimbali ambazo zinaweza zikaboresha urafiki wako na mume wako. Leo nitaanza kukufundisha nguvu ya tatu ulionayo kama mwanamke, ambayo ni nguvu ya mvuto. Nguvu ya mvuto, na specifically kwa sababu umeolewa, ni nguvu ya mvuto wa kimapenzi. Uangalie mwili wako, angalia mdomo wako, angalia each and everything about you, angalia kila kitu kuhusu wewe. Mungu amekiumba sana tofauti na mwanaume. Angalia maumbile yako ni tofauti na ya mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka uyatumie kama mvuto kwa mme wako. Kwa hivyo mwanamke lazima ujione ni wa thamani. You are not cheap. Wewe si wa kawaida. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa vya kimvuto ambavyo mwanaume hana. Ndio sababu ukivaa vibaya tunakemea, kwa sababu yale maumbile Mungu ameyaumba ili yawe faida kwa mume wako. Yale maungo ambayo ulionayo Mungu ameyaumba yawe faida kwa mume wako. Sasa Mungu anataka, kwa sababu umeshaingia kwenye ndoa, uyatumie kwa ajili ya kuijenga na kuiboresha ndoa yako. You are not cheap. Na ndio sababu na washauri wanawake wengi au mabinti wengi ambao hawako kwenye ndoa wasijiingize kwenye kutumia viungo vyao ambavyo Mungu amevidesign specifically kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya maboyfriend na watu ambao hawajaolewa nao. Hayo mapaja ulionayo, hayo makalio ulionayo, kila kitu ambacho unacho ni Mungu amekidesign kumfurahisha mumeo. It's not for other cheap guys ambao hawana mpango na maisha yako. Kwa hivyo mama yangu, binti na yule ambao uko kwenye ndoa, unayo nguvu ya mvuto wa kimapenzi ambayo unaweza ukaitumia vizuri kwa ajili ya kuimarisha na kuiboresha ndoa yako. Kwa siku zinazofuata nitakufundisha sasa namna gani unaweza ukavitumia kwa ajili ya kuimarisha na kuiboresha ndoa yako. Ubarikiwe sana na Mungu yu nawe.